Mwanamke ndiye aliyeleta mabadiliko katika historia ya dunia hii. Mwanamke unapojikunja na kusema baba tangulie mbele, mabadiliko hayapatikani. Jifunze hata kwa wanyama. Anayewinda ni simba jike, sio simba dume. Anayehakikisha watoto wamekula ni simba jike. Igeni tabia ya simba jike, wanawake wa Kavuu. Mwanamke ndiye anayeleta mabadiliko duniani. Ngoja niwape historia kidogo. Yuko mwanamke mmoja Mpolandi, wakati vita inapiganwa kule Poland, jina limenitoka, nitawakumbusheni baadaye. Wakati vita inapiganwa kule Poland, aliona watoto wanakufa, waume zao wanakufa, wakisema acheni vita hawakubali. Yule mwanamke, kwenye historia ya dunia hii ndiko ulikoanzia umoja wa wanawake. Kabla ya hapo kulikuwa hakuna sehemu yoyote ambapo utasikia neno umoja wa wanawake. Yule mama alipozuia ile vita alishindwa, alianza kupita nyumba kwa nyumba kuambia wanawake wenzake kwamba waume zetu wakienda kupigana waacheni, kwa sababu wamegoma kutusikiliza, lakini wakitoka kupigana wakirudi wanahitaji pumziko lile la Edeni, wanyimeni, waambie ukisipoenda vitani ndio utapata. Sasa wanajeshi walikuwa wengi, wanakuta kesho wanapungua, kesho wanapungua, kesho wanapungua. Maana mtu anapiga mahesabu ana wiki mbili anakuta leo siendi vitani, ili tu baadaye aende bustani ya Edeni akapumzike, akale epo na mapeazi. Baadaye ile vita ilikuja kufutika yenyewe baada ya wanajeshi kutoenda vitani. Mwanamke ni jeshi kubwa, acha kujidharau. Makamanda Peoples, Liberia wamepigana vita kwa muda mrefu, wamepigana vita ya wenyewe kwa wenyewe, lakini alipoinuka mwanamke mmoja anaitwa Ellen Johnson Sirleaf, yule mwanamke ndiye aliyekuja kumaliza vita ya Liberia. Mwanamke wewe usijidharau, wewe ni jeshi kubwa, tofauti na unavyojifikiria na unavyojichukulia. Tunahitaji mabadiliko hapa Kavuu yatoke kwako. Mwanamke ndiye unayebeba lawama, familia ikienda hovyo, wewe ndiye unayebeba lawama. Biblia yangu katika kitabu cha Mithali inasema mtoto mpumbavu ni mzigo kwa mama, bali mwana mwenye hekima hufurahisha moyo wa babaye. Huo ni mzigo kwangu napewa mwanamke. Geuka. Mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye, bali mtoto mwenye hekima hufurahisha moyo wa babaye. Kwa mtoto akiwa na hekima, akina baba moyo kwatu, lakini likiwa ni mzigo, huo ni mzigo wako mama. Hata binti abebe mimba nyumbani wa baba, tunasema wewe mama, wewe siri yako na huyo binti huyo. Mtaniambia hivi, binti wa kike amewahi kuwa na siri na baba? Makamanda Peoples, Chadema, mna wasiwasi, ni halali yenu muwe na wasiwasi, kwa sababu hofu na wasiwasi pia ni akili. Ndugu zangu wa Kavuu, niwape pole kwa lile lililotokea tarehe 29. Mimi binafsi, mjombangu, mtoto wa dadangu alipigwa risasi tarehe 29. Pigwa risasi ya kifua kama vile jambazi. Kisa tu kuna mtu anataka aingie Ikulu, kuna mtu anatakiwa achukue udiwani, kuna mtu anatakiwa awe mbunge. Na hii haijaanza leo. Utawala wowote ambao umekataliwa, ambaye katika kitabu cha Danieli anasema mene mene tekeli na peresi, utawala wako haupo na umekataliwa. Siku zote wanatumia nguvu badala ya hekima. Sikiliza, Biblia inasema Herode akiwa na miaka 78 ndipo taarifa zilitoka kwamba yuko mfalme wa Uyahudi amezaliwa. Ana miaka 78 Yesu anazaliwa. Baadaye anawaagiza Majusi kwamba nendeni baadaye mletee taarifa ili na mimi nikamsujudie huyo mfalme. Lakini malaika akawaonya wale wazee mamajusi, wataalamu wa nyota, akasema muongo, hataki kwenda kumsujudia, ana hofu kwa sababu ni mfalme, anataka akamwangamize. Piteni njia hii, msimpitie. Akaona amedhihakiwa, akaita jeshi lake. Sisemi kwamba kwenye nchi hii yuko aliyeita jeshi akauwe watu, mnaninukuu vibaya. Akaita jeshi lake mfalme Farao, akasema nendeni kauwe vijana wote wa kiume kuanzia miaka 2 mpaka siku moja. Mfalme mwenye hofu ya kutawala miaka 78 unaenda kumuua mtoto wa siku moja kwa hofu tu kwamba atachukua utawala wako. Utawala wowote ukikataliwa, kinachofuata ni nguvu, na ndicho kilichotokea tarehe 29. Watu wameuliwa, watu wameachwa vilema. Asante Mungu, mimi mjomba wangu nilimzika, wengine hawajui mpaka leo ndugu zao, wana wao, mabinti zao wako wapi, kwa sababu mjumbe mmoja ameeleza hapa, amesema wakija kukuchukua ni polisi, ukipotea hawajulikani. Hao polisi waliokuja kukuchukua, wakiisha kukuchukua wameenda na wewe, wao tena hawajulikani. Makamanda peoples.